Tuanze na michuano ya CHAN ambayo ndio habari kubwa sasa hivi na tumeangukia kwenye kundi B, kundi ambalo lina Burkina Faso, sio Madagascar pia wamo pale
Madagascar, Central,
Mauritania.
na Central Africa pia wapo eh?
Mauritania.
Unaweza ukaona mazingira namna ambavyo yalivyo. Tuanzie hapo katika kundi letu kwanza, Kelin Mill, ni kundi la namna gani na umelionaje kwa jicho lako la kiufundi?
Yeah, kwa jicho langu la kiufundi kwanza, baada ya makundi kupangwa, nikasema alhamdulillah tumepewa muda mzuri tena wa kujiandaa. Though tutakuwa na mashindano ya ndani, lakini muda sahihi wa wachezaji wazawa wanaocheza ligi yetu, kila mtu apambane kwa uwezo wake ili call up ikiitwa awe ni mmojawapo atakayeenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Good luck ni kama wapinzani wetu tuliopatana nao wengi kwenye mashindano haya walikuwa wakicheza kwa kustruggle, lakini mtu ambaye kwangu naweza nikasema namhofia kwa jinsi ya aina ya uchezaji anaocheza ni Madagascar. Kwa 2023 tunamwona Madagascar aliweza kucheza hatua ya nusu fainali. Hiyo ni stage kubwa sana kwenye mashindano ya CHAN. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi tukiingia tutakuwa tunaye kwa umakini, though tunajua aina ya vipaji ambavyo Burkina Faso wanavyo, ni wana upcoming players wengi ambao wanacheza ligi yao ya ndani na wamekuwa wazuri kwenye kuzalisha wachezaji through academy zao. Kwa hiyo ni kundi ambalo yoyote ana uwezo wa kufuzu, lakini kwa namna ambavyo utaenda kuendea michuano. Madagascar kwangu namuona ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano, kwa sababu mpaka una miti hatua ya nusu fainali ni hatua kubwa sana. Ni kwamba alijipanga na mipango yake iko that it. Though naiona Tanzania yetu tukienda kupapatua pale, na naiona Tanzania kama tutazicheza karata zetu vizuri, tutaweza tukaongoza kundi.
Dimbani. Dimbani.